Kufanya, umeshakosa muda, lakini vema tujue kwamba hakuna aliyekosa cha kufanya, kwa sababu maneno haya haya ndiyo ambayo siku moja yatakuja kukuhukumu. Alimadamu wewe hautabadilika njia zako na tabia zako, kwa sababu usijidanganye kwamba nguvu za kiume ulizo nazo utakuwa nazo miaka yote. Uwezo ulio nao wa kufanya umalaya utakuwa nao miaka yote, huo uwezo utakuwa nao siku zote. Ukiona leo kuna wazee ambao wamezeka, ambao hata uwezo wa kuzini hawana, na wenyewe walikuwa kama wewe, walikuwa na nguvu kama za kwako, lakini pale walipo wanakula matunda ya kila ambacho walikuwa wamekipanda ama walichokuwa wamekifanya. Hasa kama nilivyosema kwamba ni kweli kuimbaimba vitu kama hivi inaonekana kama kupoteza muda, ni kama ni chizi fulani, mshamba fulani. Mimi niliongea na wale ambao walikuwepo jana ila asubuhi, nikasema kwamba ni kweli unaweza ukawa unaniona mshamba wa kijijini, lakini mimi mwenyewe nikiona nacheza na watoto wa watu nakuona ni mshamba kivile, nakuona mshamba sana. Nikikuona wewe upo na mishangazi fulani, nakuona wahovyo. Umesikia? Yaani wewe unaniona mshamba kwa sababu unamsifu Mungu ama namwimbia Mungu kwamba Mungu nakushukuru, umenipa mikono hii. Umenipa mikono hii. Hii mikono vidole hivi umenipa, umenipa miguu, umenipa kila kitu ambacho unaweza kuwa umenipa. Mimi namshukuru kwa sababu kama mimi naweza nikaa na miguu, kuna watu ambao hawana. Kuna watu ambao walipata ajali wakapoteza viungo vyao, leo wako navyo. Kuna watu ambao walikuwa na miguu yote, lakini leo hawana miguu yote, wana mguu mmoja ama hawana yote. Hasa wewe unaniona mshamba, mimi mwenyewe nikikuona wewe ni malaya nakuona mshamba, kwa sababu mimi kama mimi siwezi kuona haya kuongea kila ambacho Mungu anaweza kawa amenisaidia ama amenisaidia. Lakini leo, siku ya leo, kama nilivyosema mwanzo kwamba wengi tunaona umuhimu wa kuwa na Mungu ama kumtumikia Mungu pale ambapo tunakuwa kwenye tatizo fulani ama shida fulani ama utata fulani, vitu fulani vimevurugiwa kwenye maisha yako, vimevurugika kwenye ndoa yako, kwenye biashara zako, kwenye kazi zako, kwa mke wako, kwa mume wako, kwa watoto wako, ndio unaanza kuona kwamba ni kama Mungu anahitajika. Ni kama Mungu anahitajika. Au pale ambapo unaweza ukawa upo kwenye changamoto za magonjwa, ndio unaona kwamba hapa ngoja niende kwa Mungu ama niende akaniombee nikanywe mafuta upako, mambo yaishe. Mtu wa Mungu, hakunaga mafuta upako yoyote ambayo yaliyobeba suluhisho la kweli la maisha yako. Ni vyema ujue kwamba Mungu alileta kanuni za wanadamu ambazo kwa hizo kanuni mtu yeyote atakayeziishi hizo hatakuja kujutia kwa namna yote ile. Hasa leo nahubiri amri 10 hapa, amri 10 za Mungu leo nazihubiri hapa. Leo nahubiri amri 10, lakini kuna zile za Agano Jipya ambayo inasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa nguvu zako zote. Hasa mimi nazihubiri amri 10 za Mungu ambazo zinapatikana kwenye kitabu cha Kutoka. Kutoka ile 20. Tuongee mambo ambayo Mungu amekataza.
Amesema kwamba tusiyafanye, ambayo kwayo ukiyafanya lazima uumie, lazima ulie. Hata kama wakati wa kufanya dhambi unajiona una fahari sana, unajiona ni mjanja sana, unajiona unakula burudani. Sasa tuisome hizi amri kumi za Mungu. Anasema mstari wa kwanza anasema Mungu akasema, Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine, usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani wala kilicho majini chini ya dunia. Anasema usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, nawapatilisha wana maovu ya baba zao hata kizazi cha tatu na cha nne cha wanichukiao. Nami na warehemu maelfu na maelfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Mstari wa 6 anasema nami na warehemu, maana hata wewe anaweza akakurehemu kama mwenyewe utaamua kubadili njia zako, kuacha njia zako ovu, njia zako mbaya, kwa sababu wewe haujaacha kwa sababu ulikuwa mtakatifu sana, ulikuwa na haki sana mbele za Mungu. Hapana, tumeachwa hivi kwa rehema za Mungu ili tutubu, tugeuke, tuache njia zetu mbaya na tumwelekee Mungu. Mstari wa 7 anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajaye jina lake bure. Anasema usilitaje bure, usiseme nampenda Bwana ama mimi nimeokoka, mimi hivi na hivi. Una halafu huku kuna vitu vingi viovu ambavyo unavifanya, unavishiriki. Anasema usilitaje bure, kwa maana kwa kulitaja kwa namna kama hiyo Mungu haina maana kwamba hatakuhesabia kama utakuwa umefanya uovu. Anasema mstari wa 8, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, siku sita fanya kazi, utende mambo yako yote, lakini siku ya saba ni siku ya Bwana, ni siku ya Bwana, ni siku ya Bwana Mungu wako. Siku hiyo usifanye kazi yoyote, wewe wala mnyama wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni aliye ndani ya malango yako. Anasema maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo na vyote vilivyomo, akastarehe siku ya saba. Kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya Sabato akaitakasa. Anasema waheshimu baba yako na mama yako, siku zako zipate kuwa nyingi katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Anasema usiue, usizini, usiibe, usimshuhudie jirani yako uongo, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mke wa jirani yako. Narudia tena, usitamani nyumba ya jirani yako, usimtamani mpaka mke, hata ambaye sio mke wako usimtamani, usimtamani mke wa jirani yako. Anasema wala mtumwa wake wala mjakazi wake Wala ng'ombe wake wala punda wake wala chochote alichonacho jirani yako. Bwana asifiwe sana. Hizi ndizo ambazo anasema kwamba ni amri 10 za Mungu ambazo za yale ambayo unatakiwa kuyafanya na yale ambayo hautakiwi kuyafanya. Amekwambia usizini, amekwambia na vitu vingi sana. Anakwambia usizini, usiue, si hivi na hivi. Anasema usimtamani si mke wa jirani yako. Hizo ndo amri 10 za Mungu. Ni vyema tujue kwamba amri zozote ama sheria za Mungu hazikuwekwa ili zitukomoe, ila ziliwekwa ili sisi tusipate hasara kwa tendo lolote ambalo tunalifanya ama tunalitenda. Amekwambia usizini. Mpo watu hapa ni malaya, mnazini. Malake wewe umeshavunja amri 10 za Mungu, unastahili viboko. Anasema usimshuhudie jirani yako uongo. Wewe kuna watu mpo ambao mnashuhudia jirani zenu uongo, mnastahili hukumu, mnatakiwa fimbo. Anasema waheshimu baba yako na mama yako. Anasema siku zako zipate kuwa nyingi. Maanake kama hauheshimu wazazi wako, unatakiwa ule viboko, unatakiwa ule fimbo. Anasema, na ukiendelea huko anasema kwamba usilitaje jina la Bwana Mungu wako bure. Maanake kama unalitaja jina la Bwana Mungu wako bure, unalitaja wewe mwenyewe ukiwa mwovu. Unasema unampenda Mungu, unamcha Mungu, wewe mwenyewe ni malaya. Unasema kanisa langu nimeokoka, naimba kwaya, lakini kuna vitu vingi vichafu ambavyo unavifanya. Wewe unapokea viboko. Umevunja mojawapo ya amri za Mungu. Anasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Anasema mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri. Lakini kwenye ule mstari wa 6 anasema nami na warehemu maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. Manake